Hapa ninakujuza mambo mbalimbali usiyoyafahamu na kukukumbusha yale unayoyafahamu. Bila shaka unatamani kujua leo nimekujia na nini. Mikononi mwangu nimebeba jiwe Fatuma. La hasha, haiwezekani kabisa kulibeba jiwe hili. Pembeni yangu niko na jiwe Fatuma. Jiwe ni kiumbe kisicho hai, lakini jiwe hili limepewa jina la kiumbe hai ambaye ni binadamu. Jina la kike analopewa mwanamke mzuri na mrembo sana, Fatuma. Kwa nini? Ni kwa nini jiwe hili lisingeitwa jina la mwanaume? Au lipo jiwe jingine la kiume? Jibu ni hapana. Na usijedhani jiwe hili ni zuri kama aina ya mwanamke mrembo anayewakilishwa na jina Fatuma. Hili ni jiwe ambalo linatumiwa na binadamu kufanya uhalifu, na pengine ndilo jiwe linaloongoza kuondoa uhai wa watu wengi sana, kama sio kuwaingiza kwenye dimbwi la umaskini baada ya kumaliziwa mali zao kwa kuibiwa na wezi wanaosaidiwa na jiwe hili. Jiwe linalotumiwa na binadamu waliolaaniwa. Mimi naliita jiwe la laana. Katika kukua kwangu nimekuwa nikilisikia, inawezekana hata wewe umelisikia sana, lakini kila ukilitafakari haupati majibu yaliyonyooka kama ambavyo mimi nilikuwa siyapati. Watu tofauti tofauti wamekuwa na majibu yanayotofautiana na kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Hakika watumiaji wa jiwe hili wamekuwa na siri kubwa na zito sana, lakini baada ya utafiti wangu wa muda mrefu, leo nakuletea nilichofanikiwa kuking'amua, na huenda likawa ni jibu lenye zaidi ya 80% za ukweli. Hili jina jiwe Fatuma linasikika tangu mwaka 1975. Jiwe la Fatuma ni jiwe ambalo majambazi wamekuwa wakilitumia kupigia kwa ajili ya kuvunja milango pindi wakifanya uhalifu wao. Halina umbo maalum, lakini ni jiwe lolote kubwa na zito sana ambalo wanatembea nalo nyakati za usiku. Jiwe hili limeitwa Fatuma kwa sababu gani? Imani. Majambazi pia ni binadamu wanaofanya vitu kwa kutumia imani kubwa sana. Sote tunafahamu kwamba kukiwa na giza, ukienda kwenye nyumba ya mtu kuomba msaada, ni ngumu kufunguliwa mlango, hasa kwa mwanaume. Watu huhofia usalama wao, lakini kwa mwanamke haiwezi kuwa hivyo. Huwa wanafunguliwa mlango kwa urahisi, tofauti na inavyokuwa kwa mwanaume. Hata ikiwa na ugumu, basi hauwezi ukafanana na vile ambavyo atafunguliwa mwanaume. Mwanamke akisikika anaomba kufunguliwa, hawezi kusumbuka kusubiri nje kwa muda mrefu, tofauti na akisikika mwanaume. Na hii ndio iliwapa imani watu hawa wa jiwe hili kwamba wakilibatiza jina la kike, basi kishindo kimoja tu kitatosha kabisa kuusambaratisha mlango. Wakachagua kuliita Fatuma. Sababu nyingine ni kujihami. Wezi ni waoga sana kukamatwa, hilo sote tunalifahamu. Hivyo waliandaa namna ya kujitetea pindi wakikutana na watu watakaokuwa na mashaka na kuwauliza wamebeba nini. Kwa kuwa jiwe hili ni zito, hulibeba kwenye mfuko wakiwa wameshikizana kama watu wanne. Wakiulizwa husema, tumembeba Fatuma, yuko hoi, anaumwa. La, ni jiwe Fatuma. Hapa nadhani umepata kujua kwamba jina hili lilitokana na nini na sababu ya kuliita jiwe hili jina hili ni nini. Umepata mwanga kupitia mfano huu. Jiwe hili likipigwa mlangoni kwako, mlango wenyewe unaachia, unafunguka bila shurti. Hodi ni moja tu, mlango unatii kama umesikia sauti ya mwanamke mrembo Fatuma. Na ndio maana linaitwa Fatuma. Asante kwa sikio lako, tukutane wakati mwingine, na ili usipitwe, basi bonyeza neno subscribe hapo pembeni, na ikifaa gusa alama ya kengele Ili uwe wa kwanza kupewa taarifa ya mambo mengi niliyopanga kukuletea hapa. Nifuatilie pia kwenye mtandao wa Facebook kwa jina la Monitor Mtoro, Instagram Monitor Mtoro, TikTok Monitor Mtoro, Threads Monitor Mtoro na X Monitor Mtoro. Kwa kifupi, ninapatikana kwenye mitandao yote kwa kijamii kwa jina hili hili la Monitor Mtoro. Huu ni muda wangu wa kutoroka na mimi ni Monitor Mtoro.